Unajua Jumamosi kwa Dar es Salaam kuna michuano mingi ya mtaani, ndondo maarufu. Kwa ile siku mimi nikapata nafasi ya kuwa sehemu ya timu ya mpango wa mwalimu, kwa sababu wale ambao wanategemea kuwepo. Kwa hiyo wakati baada ya kucheza pale wakaniona, unajua zamani hakukuwa na mifumo hii ya elektroniki ya kusajili wachezaji. Una sign form tu, umeweka picha. Kwa hiyo ina maana at any time unaweza ukabandua picha ukabandika nyingine. Si ndio? Kwa hiyo mimi nakumbuka Cosmo alikuwa msajili mchezaji anaitwa Itutu Kigi.
Okay.
Wakakaa viongozi wakasema tumuoe. Kwa wakatoa wakamng'oa Itutu Kigi, wakaweka picha yangu.
Kamati ya roho mbaya.
Mimi sasa wakati nishamaliza nimeenda zangu hostel. Ndo wananiita, narudi pale wakanisajili, nikasaini zile fomu, wakakimbiza Jumamosi, Jumatatu asubuhi pale TFF, jioni kwenye game sasa ndo Fati.
Wakati wa Fat.
Kwa hiyo nimeenda pale Kariakoo klabuni. Naondoka pale, wamekuja pale na viatu, wamenunulia vipya. Kwa mimi naenda pale najua mimi siwezi kucheza ile game.
Ndio.
Lakini bro, wakati wanapanga kile kikosi, namkumbuka Mwalimu Selemani Kiza, alikuwa anafundishaga Makongo zamani na Mtibwa. Anataja namba 11, anataja Shafii Dauda. Hii.
Wow.
Bana, kwanza niliona kama giza hii kwa sababu nilikuwa sija plan. Kwa hiyo ikabidi ile shock mwalimu alifuata akaniambia bana utacheza, akanipa maelekezo. Wewe fanya kazi ya kumkaba winga wa timu pinzani. Basi first half nikakaba winga. Kwa hiyo mashabiki hawajaona mimi kazi yangu.
Okay.
Wakawa wanapiga kelele nitoke kwa sababu nafasi yangu ile winga inabidi uwe na machachari.
Yeah.
Kwa hiyo second half mwalimu akanifuata akaniambia bana sikiliza, ji express kama ulivyocheza juzi Jumamosi. Kafanya baraka, nikatia 2 dakika 90. Wakanibeba masela mpaka Kariakoo.